Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Kama kawaida basi Top 5 Media kujuza yale matukio na habari zote muhimu usizozifahamu. Basi tunaomba uungane nasi kwa kusubscribe channel yetu. Na leo tupo katika upande wa usajili wa mchezaji wa Kitanzania aliyekuwa anakipiga katika klabu ya soka ya KRC Genk. Huu si mwingine ni Mbwana Samatta. Ifahamike kwamba Mbwana Samatta amenunuliwa na timu inayoshiriki ligi kuu nchini England. Hii si nyingine inaitwa Aston Villa. Aston Villa wapo nafasi ya 18 katika msimamo wa ligi kuu nchini England. Lakini swali linakuja, je, kwa nini Samatta mpaka sasa hivi atangazwi katika kikosi cha Aston Villa kama mchezaji baada ya kununuliwa? Basi Top 5 Media imekuletea majibu ya swali hilo. Meneja wa Aston Villa Dean Smith amesema mkataba wa kumsajili Mbwana Samatta uko karibuni sana kukamilika, lakini amethibitisha kuwa hatoweza kucheza mechi ya kesho dhidi ya Watford. Smith amesema kinachosalia sasa ni mambo madogo madogo sana na hakuna wasiwasi wowote katika uhamisho huu. Samatta anaweza hata kutangazwa hii leo, lakini hatoweza kucheza mechi ya kesho kwa sababu mchezaji lazima waandikishwe kabla ya masaa machache kabla ya mchezo. Den pia amesema tungependa awepo kwenye mchezo wa Watford, lakini hata kama ingekuwa hivyo angekuwa na muda mfupi sana wa maandalizi na wachezaji wenzake. Haya yalikuwa ni maneno ya kocha ama meneja mkuu wa timu ya soka ya Aston Villa anayefahamika kwa jina la Dean Smith. Amethibitisha kwamba Samatta tayari ametua katika klabu ya soka ya Aston Villa, lakini ni mambo madogo madogo tu yanayomkwamisha kutokuwekwa katika kikosi cha timu ya soka ya Aston Villa. Ikumbuke hayo mambo madogo ni kutokana na Mbwana Samatta alikuwa anaishi nchi ya Ubelgiji. Sasa anatakiwa apate kibali cha kuishi katika nchi ya England ama kupata uraia wa pale nchini England, na inachukua ngumu ama inakuwa ngumu kwa sababu Mbwana Samatta yeye ametoka katika timu ya Tanzania taifa ambapo ipo katika viwango vibaya, ambapo tupo namba 134. Kwa hiyo kupata uwenyeji wa kuishi kule nchini England unakuwa mgumu kutokana na Tanzania ipo katika viwango vibovu vya FIFA. At least ingekuwa hata kwenye 70 bora ama 10 kushuka chini huko, Mbwana Samatta angepata uraia kwa urahisi. Hizo ni kanuni za FIFA zilizowekwa. Kwa hiyo kuna pointi fulani anatakiwa akusanye ili aweze kupata nafasi ya kucheza ligi kuu nchini England. Lakini ikishindikana hizo pointi, pia wanaweza Aston Villa wakakata rufaa na rufaa ikasikilizwa vizuri na Mbwana Samatta akawa mchezaji halali wa timu ya soka ya Aston Villa. Basi tunaomba udondoshe komenti zako. Je, unamvipi ama utampokea vipi Mbwana Samatta atakapotua katika klabu ya soka ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu nchini England? Mimi nasema bye. Basi tuendelea kujuza matukio yote yale ya sports na kimataifa usiyoyafahamu. Mimi jina langu nilikuwa naitwa Eli. Mimi nasema bye, usisahau kusubscribe channel yetu.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.